Mume wangu. Mume wangu.
Naomba nijifungue. We bwana.
Usiwaze hivyo, atakuwa tu sawa. Ndiyo, mimi mwenyewe na wasiwasi vile vile kama ulivyo wewe. Mke mwenzangu atajifungua tu salama, atakuwa sawa. Mimi nitakupa.
Kwa hiyo hapo atakuwa salama eh? We. Mkunga vipi huko? Vipi hapo kulikoni?
Yaani kiukweli mzazi hali yake ni mbaya sana.
We.
Yaani mbaya kabisa na sisi tumeshindwa.
We hapo ukisema unashindwa unakosea sana. We nisaidie mkunga.
Sasa sisi tumekwambia tumeshindwa. Kwa hiyo hapa cha kufanya sasa hivi, wewe hapa inabidi utoke ukatafute usafiri, ili mradi huyu mtu apelekwe hospitali kwa kuokoa maisha yake na ya mtoto.
Ila saa ni mbali kutoka huku hospitali.
Mume wangu.
Inabidi ujikaze, jikaze we mwanaume, jikaze, katafute usafiri umchukue. Utakosa mama na mtoto.
Kujikaza napenda, lakini ndio huyu kama hivyo na huyu anauguliwa.
Kwa hiyo unashindwa kujikaza wewe.
Na najikaza.
Ah, ndio jikaze sasa, kapata usafiri.
Nenda mume wangu.
Subira vuta hili.
Muda.
Nafanya haraka.
I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I be in my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place, see. Cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong, what fame brings, but success is a finicky thing, and if you ain't sure, no, it'll never be. I don't wanna let myself down, myself down. I don't wanna let myself down, myself down.
Weche, ndugu yangu, mbona unahema? Kuna tatizo gani rafiki yangu?
Yaani mimi hapa hema sina, umeelewa?
Ndio.
Ila na shida.
Shida gani?
Yaani unavyoona mguu niko mbio mbio, umeelewa? Mke wangu ameshikwa mjamzito uchungu.
Ameshikwa mjamzito anataka kujifungua bwana.
Ndio anataka kujifungua, umeelewa? Kwa hiyo wakunga wepo wamesema yeye hawezi kujifungua hapa kijijini, niende naye huko mjini sana.
Wakunga ndio akina nani hao?
We wa kina mama wanaomfungua mama mjamzito.
Daktari, dokta.
So dada dokta, dada mkunga.
Tuachana naye hayo, eh? Leta kaifa yako.
Kwa shida yangu namfuata bwana Malitini anipe baiskeli niende na mke wangu mjini.
Maritini kweli alikuja shambani kwangu hapa, kuna mzigo ambao kauchukua akaenda nao nani sokoni.
Ndio bwana. Jamani.
Lakini jinsi alivyoniambia kwamba atachukua muda mrefu sana kufika kule afu na kurudi huko.
Si ndio?
Lakini nafikiri saa 1 au saa 2 za usiku atakuwa amesharudi.
Sasa jamani hapa wewe nafanya nini?
Cha mimi cha kukushauri kwa sababu wewe ni mtu mzima, mwenye akili zake. Kwa inabidi uwe na uweledi wa hali ya juu, Uangalie utafiti mwingine ambao utakuwa unaweka ili kumpeleka mke wako hospitalini kumwaisha, kuwaangalia wale wakunga wanafanya vipi.
Ndio.
Wanamfanya vipi wale wakunga. Kwa hiyo nafikiri angalia utafiti mwingine na usafiri wa haraka haraka utakaoweza kumsaidia kwa haraka.
Basi wewe hapo ni kuunge big up sana, umeelewa? Basi baadaye.
Hamna shida.
Baadaye.
Haya haya ndugu yangu.
Yaani huko hamna kitu. Mguu unavyouona nimetoka kwa rafiki yangu Martini, nimekosa wewe hapo kaenda shamba huko amekosa usafiri.
Bwana Mkweche, umefikia wapi? Umefikia wapi?
Yaani mi hapa mpaka dakika hii usafiri nimekosa. Martini nimeenda, ameenda shamba, nimeenda shamba, nimemkosa sana.
Yaani wewe mwanaume mzima unasema usafiri umekosa kweli?
Wewe ungeweza?
Sasa ningeweza hivi mke wako yupo ndani, kwa nini unataka afe kule ndani? Baada ya wewe mwanaume upambane, ujikaze, uende ukatafute usafiri afu unasema nimekosa, nimekosa kweli?
Wewe unauelewa wewe? Wewe ndo mwenye mke?
Ah, kwa hiyo mimi najipendekeza.
Jamani, hamna haja kugombana. Msibishane. Hatutafikia mwafaka hapa.
Umeelewa mkunga?
Lakini mimi nilikuwa na wazo mume wangu. Vipi kama ukimpigia yule nani yule rafiki yako yule? Yule mwenye bodaboda. Mpigie.
Wewe mkunga umeunga mkono?
Mpigie.
We mama wewe. Umelala mpaka saa hizi?
Mume wangu. Uchovu tu, si unajua.
Pole.
Pole na za kazi za shamba.
Ah, shamba huko bwana salama lakini sio salama.
Kwa nini sio salama mume wangu?
Ah, mke wangu mazingira umbwe hapo. Nimefika shambani pale, sisi tumepanda miogo. Lakini nafika pale nakuta shamba zima lina miwa. Nikasema haiwezekani. Yaani miogo saizi kuna miwa, nikamcheki Mwakatobe. Mwakatobe pale kaja kaangalia, akasema hapo wamekupiga kibumbuazi. Akanifanya hivi chap. Fanya hivi chap, kuangalia hivi naona miogo yangu.
Mume wangu una maneno wewe. Bila kusahau kwanza.
Ndio.
Mkweche hapa alikuja mume wangu.
Mkweche kaja? Nini tena?
Ah, si unajua tena mke wake, si unajua mke wake ni mjamzito.
Mjamzito ndio.
Mke wake uchungu umemshika, kwa alikuja hapa ili ukamsaidie.
We, amepata uchungu yule mwanamke? Jamani ile mimba imekaa muda mrefu.
Hapana, hapana mume wangu.
Miezi 12 ni?
Hapana. Yaani hata kusema uende utamuwahi kwa sababu katoka muda sana. Kweli wewe pumzika, baadaye unaweza ukaenda kumwangalia, lakini kwa sasa hivi huwezi kumwahi.
Ah. Na itakuwa shafika tayari saizi hospitali.
Ah, zamani sana.
Sijui niende sasa huko hospitali.
Hapana, utaenda baadaye. Mume wangu umechoka, hebu naomba tu upumzike, ungeenda ni uoge upumzike.
Nimechoka, umenimisi mpaka umeweka nioge. Wewe.
Mume wangu wewe shida.
Nakujua wewe. Yaani wewe sijui vipi yani.
Ah, jamani.
Unapenda penda sana mimi nilale.
Mimi sikupenda wakati wewe ndio mume wangu.
Haina shida, fungua mzigo.
Na sisi umeleta zawadi gani hapa?
Huyo hapo kuna manini mabumunda.
Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken. I feel like an ocean filled up with emotion. Anger ain't a potion, rub it on Like lotion, I can feel it soaking, reopen, the scars have awoken. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. 'Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. 'Cause I can't move on till I let go.
Let's go! I need time to deal, the pain makes it real. I don't wanna feel, I just wanna kill the bad thoughts and steal a good thought and meal. I'm just lost, I feel, I'm just lost, I feel. I need time to heal, I can't steer the wheel, 'cause this drive it kills, and it gives me chills. A nice road it feels, I slip off and peel and crash all the steel. Will I ever heal?
I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. 'Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. 'Cause I can't move on till I let go.
Kocha. Vipi shemeji yuko wapi?
Yaani wewe bwana Kilangaso, mimi hata sielewi kama nimepagaa, umeelewa? Nakuja hapa simuoni shemeji yako.
Sasa usimuone vipi wewe umeenda wapi?
Mimi hapa wewe ulivyoondoka na mimi nikajiongeza nitafute usafiri mwingine. Narudi wewe simuoni.
Hivyo una akili timamu kweli? Mimi nimeondoka nimekwambia nafuata mafuta, wewe ubaki na mgonjwa. Wewe hatimaye tena unaondoka na mwacha mgonjwa peke yake hapa. Akipata matatizo.
Wewe unanitukana?
Sio nakutukana na kuelekeza wewe akili zako haziko sawa wewe.
Wewe unanikalikia? Wewe acha kunikalikia, umeelewa? Mimi mke wangu sielewi, pengine kaliwa na wanyama. Wewe uko sawa Kilangaso wewe?
Wewe akili zako kama simbilisi wewe. Wale panya wadogo wadogo wa polini. Ndivyo ulivyo akili zako. Au yani haujielewi hujitambui.
We mi panya.
Haya mke wako kaenda wapi sasa?
Mi we rudia, mi panya. We acha madharau wewe.
Mkwecha, acha masiala nakwambia. Kinachotakiwa ni mgonjwa tumpate alipoelekea.
Ndio tuangalie, mimi nimerudi sijamuona, kwa hiyo labda ameliwa na wanyama viumbe.
Wewe jue inauma kilangaso inaniuma, ujue mimi mke wangu ana kiumbe changu elewe hiyo.
Hebu ondoa kwanza hizo fikra. Sidhani kama mke wako atakuwa ameliwa na wanyama. Haya mazingira ni rafiki kabisa. Vitu kama hivyo hakuna huu mtaa. Mkweche. Nyamaza basi. Wewe mtoto wa kiume unakuwa unalialia kama mtoto wa kike bwana. Una matatizo gani wewe? Sikiza nikwambie kitu kimoja. Hapa cha msingi mimi na wewe tuingie huko msituni tuanze kumwangalia mke wako yuko sehemu gani. Asije akazurika akapata matatizo na hali yake kama unavyoona ni mjamzito yule. Sawa? Ah, hebu nyamaza basi. Tulia wewe mtoto wa kiume, sawa? Sawa.
Wewe twende tukamwangalie unaweka tena mafuta.
Sasa tutaendaje mafuta tutamwaga sana mama. Cha msingi tuweke mafuta kabisa ili tutakapompata tuondoke naye moja kwa moja.
Wewe kwenye chombo cha nani?
Sasa chombo si cha kwangu mimi.
Weka. Weka.
Wewe chizi sana wewe.
Wewe chizi mwenyewe usete urofa ujue nitakurukia huyu kelele.
Mkweche, unajua mimi nitakuzingua alafu nitakuacha peke yako nakwambia. Nitakuacha peke yako hapa.
Mabarafu.
Hautapata msaada wowote.
Mama. Aka wewe nani chombo mwenye lawama nani?
Hii. Mkweche.
Nini?
Macho yangu unaota mimi. Mafuta yamo?
Yamo. Mwasha tukutuku. Washa tukutuku. Washa tukutuku.
Unajua mimi kitu kilichokuwa kinanishangaza. Mimi wakati unanipigia simu kuna abiria alikuwa amenipigia nikampeleka sehemu na nikaweka mafuta.
Hi?
Sasa nashangaa nimefika hapa mafuta yamekata haraka tu.
Mimi ushauri wangu umeelewa, acha na tukutuku umeelewa? We tumtafute kwanza.
Sasa usiniambie niwashe kwanza au?
We twende, acha madharau, tumtafute shemeji yako.
Wewe Mkweche una matatizo sana.
We ndio mwenye shida. We vipi bwana? Wangu. We mke wangu.
Shemeji! Shemeji!
Mke wangu.
Shemeji!
Wangu.
Shemeji!
We mke wangu.
Mkweche. Sikiliza. Hapa zoezi limeshakuwa gumu. Cha msingi hapa tugawane njia. Sawa, wewe kama vipi pita huko, mimi niangalie hivi mbele.
Basi wewe sawa, wewe angalia huko na mimi niangalie huko.
Sawa? Haya poa. Kwa makini huko sawa?
We mke wangu.
Shemeji!
Mume wangu. Nimekuita lakini hujatuje tule.
Yaani mwenzio ukiniona hapa sina tamu ya kula, umeelewa? Yaani bado tu namwaza mke mwenzio, yani mpaka dakika hii kama ameliwa na simba, sijui alivyokuwa anatafunwa maumivu yake alikuwa anasikiaje.
Sijui kumbe kitu mume wangu. Sawa. Wewe usijali kwa sababu tayari sisi tushatoa taarifa polisi, tushatangaza kila sehemu, misikitini, makanisani, tushatangaza kote. Kwa hiyo tutampata tu, usijali, hawezi kupotea. Sawa mume wangu? Sio na wasiwasi.
Yaani na wewe si unasikia upweke bi mkubwa amepotea, wewe unajisikiaje?
Nisikie vibaya. Twende basi ukale.
Kweli. Ila wewe kama akifa akirudi nitamuuliza ulichoka sana eh?
Msiseme hivyo bwana Afi.
Wewe tuelekee.
Na twende ukale basi mume wangu.